Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuambulia kipigo cha kwanza katika msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mbeya City, huko Simba Sports Club wameweza kutua salama ndani ya jiji la Dar es Salaam kujiandaa na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar hapo Jumamosi katika uwanja wa Manungu. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa Simba Sports Club aliweza kuposti msimamo wa ligi ya msimu uliopita ikionyesha Dar es Salaam Young Africans wakiwa kileleni wakiwa wanaongoza na pointi 28, huku Azam FC wakishika nafasi ya pili na Simba Sports Club wakiwa katika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 23, tofauti ikiwa ilikuwa ni pointi 5 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Akasema kuwa tunaposema hatuna wasiwasi na msimamo wa ligi, hiki ndicho tunachomaanisha. Hizi ni raundi zao za kukaa kileleni. Hii ni raundi ya 12. Msimu wa jana walikaa kileleni kama ambavyo wamekaa kileleni hivi sasa. Kilichotokea wanakikumbuka. Tunawakumbusha tu ligi ndo kwanza, raundi ya kwanza bado mechi 18. Tumegawana malengo, nyie mtaongoza ligi, sisi tutachukua ubingwa. Labda tukumbushane kidogo kilichotokea msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Simba Sports Club waliweza kuibuka mabingwa katika ligi hiyo katika msimu huo. Msimu wa 2020-2021 Simba ilikuwa imecheza mechi 11, imeshinda mechi 7, imevuna pointi 23, imefungwa mechi 2, imepata sare 2, imefunga magoli 24 na kufungwa magoli 5 na kuwa na kiparo kimoja kama ilivyo kwa wakati huu. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans mwaka 2020-2021 hadi sasa ikiwa imecheza michezo 12, imeshinda michezo 8, imetoa sare 4, haijapoteza mchezo, ina pointi 28, imefunga magoli 14, imefungwa magoli 4. Msimu huu sasa wa 2021-2022 hadi sasa Simba imecheza michezo 11, imeshinda michezo 7, imevuna pointi 24 tu, imefungwa mechi moja, imepata sare 3, imefunga magoli 14, imefungwa magoli 5 na ina kiporo kimoja hadi sasa. Msimu huu wa 21-22 kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wenyewe wamecheza michezo 12 na kushinda michezo 10, ambapo wameweza kupata sare 2 na hawajapoteza mchezo wowote, na hadi sasa wanazo pointi 32, imefunga magoli 22 na imefungwa magoli 4 tu. Ndio mambo haya tunaposema kwamba takwimu hazidanganyi. Msimu uliopita Simba alionekana kuwa ni wakali katika safu yao ya ushambuliaji, na msimu huu wakionekana kiasi fulani kuwa butu katika safu yao ya ushambuliaji. Tusubiri tuone hadi hapo mwezi Mei ni nini kile ambacho kitaweza kutokea kwa Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans katika kuwania lile kombe la NBC Premier League msimu 2021-2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.